Mgombea nafasi ya ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Same Mashariki, Anne Kilango Malecela, ameendelea kutumia kazi zake alizozifanya wakati wa uongozi wake kuwaomba wajumbe wa mkutano mkuu ndani ya jimbo hilo kumpa ridhaa tena ya kuongoza jimbo hilo ili aweze kuendelea kutekeleza yale ambayo tayari alikwisha kuyaanza.
Miaka 5 iliyopita Mtii haikuwa hivi. Miaka 5 iliyopita ndugu zangu, Mtii haikuwa hivi. Kwanza tuishukuru serikali kwa kitu ambacho tumefanyiwa. Tumshukuru Mheshimiwa Rais. Ukweli miaka 5 kuna tuliofanyiwa ndugu zangu. Cha kwanza, mwenyekiti wa kata, hatukuwa na hiki kituo cha afya, hakikuwepo ndugu zangu, hatukuwa na ambulance pale, haikuwepo. Nakiri kwamba kituo chetu cha afya hakijakamilika, kuna vitu havipo. Mimi mwenyewe nimeiuliza serikali, sina maodi Mtii, watu wakipata shida wanalala wapi? Naombeni muipe nafasi serikali. Serikali ya awamu ya 6 inaanza kipindi cha pili. Serikali inahitaji ikasimamiwe. Serikali haiwezi kujua, haiwezi kukumbuka kwamba huku hakujawa na nini, na wodi mbili, wodi ya wanaume, wodi ya wanawake na kadhalika. Atakaye kwenda kusema ni mbunge. Mimi ni Mwira e bistali nimi nde mine nakumbuka kuvaireti temna ikengeleja. CCM oye! Tuivumilie, serikali itafanya. Hena kitu cha hakuna mabarabara, si kweli? Mtii mna barabara yenu mlioitaka nyie wenyewe na kuipenda, inaitwa Kizangaze Vumba Mtii. Ile barabara ilipewa pesa kwa mara ya kwanza, nilisimamia serikali ikaleta pesa kwa mara ya kwanza, ile barabara haijakamilika, haijafanya nini. Sasa hivi nimepewa milioni 140 kuimalizia hii barabara. Hatuwezi kusema mabarabara, hapana. Nimepewa pesa milioni 140, serikali inaanza kazi, mkandarasi atakwenda kwa mara ya pili. Nikipata nafasi hii tena nitaiomba na mara ya tatu ili magari yaweze kupita kwa uzuri. Barabara hii ni mpya ambayo nyie wananchi wa Mtii mlisema tuenda na usuteni barabara yetu nyalani twaivoka iki twaingwahera kiriji hii ziko hapa, ziko hapa 140 milioni. Ivumilieni serikali.
Mgombea huyu alipowasili katika kata ya Bombo alikuwa na haya ya kusema.
CCM oye! Ndugu zangu wa Bombo, kwanza nishukuru serikali. Serikali nikiri jamani, na nyie mkiri, imetufanyia mengi. Mama Samia ametufanyia mengi. Kuna jambo ambalo nimelipambania na nimefanikiwa, hili ni jipya. Tumepata daraja la Mwetanano Mlima Nje. Hili linaunganisha Bombo na Vuje kupitia Bombo Sekondari Kigari Mwama Nje. Tumepata daraja la mawe, nimepewa kiasi cha milioni 145 na laki 8 kujenga hili daraja. CCM oye! Kwa hiyo muone ni kiasi gani serikali inatupenda sisi Bombo. Hapa mahali nafikiri kuna sio kuzuri, si ndio? Hapa tumepata hizi hela na barabara itakayojengwa ni ya kilomita 3.79. Samia oye! Ni kweli ndugu zangu, nakiri barabara zetu hizi Mpirani Bombo zinakuwa zinatengenezwa zinaharibika. Tukumbuke kwamba na sisi tuna mvua kali mno, lakini serikali bado imeona iangalie barabara ya Mpirani Bombo ambayo hii ni barabara mama. Sasa hivi nimepewa, serikali imetoa pesa kwa barabara hii milioni 226 na laki 7. Kwa hiyo barabara hii inatengenezwa upya. CCM oye! Kuna ujenzi hii mkubali ni barabara mpya. Kipindi hiki tumetengeneza barabara mpya, na nairudia kwa mkazo, barabara ya Mpirani Dispensary Dindimo. Naomba kura zote jamani.
Kutoka hapo sina la ziada. Nikiripoti kutoka katika jimbo la Same Mashariki wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.